Afrika ni bara tajiri kwenye vitu vingi sana. Ukiachana na madini na watu, kuna utajiri mkubwa sana wa historia. Lakini kwa bahati mbaya sana, historia nyingi ni zile ambazo wakoloni waliruhusu watu kuzijua. Kuna mashujaa wengi sana wa Afrika ambao walifanya kazi kubwa katika wakati wao, lakini hawafahamiki kama majina ya wakoloni yanayofundishwa kila siku madarasani. Leo naomba nikuletee shujaa malkia anayestahili kufahamika na kila mtu anayeishi barani Afrika. Malkia huyu alifanikiwa sana katika suala la diplomasia, vita na uongozi. Ni mmoja kati ya viongozi wachache sana ambao hawakutaka kuingia makubaliano na wakoloni kinyume na maslahi ya wananchi wao. Video hii iliombwa kwa msisitizo mkubwa na mtazamaji wangu Clary Safi. Hivyo moja kwa moja wacha turudi katika historia, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Malkia Nzinga alizaliwa katika familia ya kifalme katika miaka 1583. Baba yake aliitwa Ngola Kilombo, mfalme wa ufalme ulioitwa Ndongo, ambao ulikuwepo katika eneo linalotambulika kama Angola hivi sasa. Mtoto huyu hakuwa wa ndani ya ndoa. Mama yake alikuwa ni mtumwa na mchepuko aliyependwa sana na baba yake aliyeitwa Kengela Kankombe. Mtoto huyu alizaliwa kwa tabu sana. Alitoka tumboni mwa mama yake akiwa na utumbo umejiviriga shingoni, na kwa sababu hiyo wakampa jina Kimbundu. Alikuwa na dada wawili na kaka mmoja ambaye baadaye walikuja kufikishana pabaya kwa sababu ya uongozi. Inadaiwa kuwa mtoto huyu akiwa na umri mdogo kabisa alianza kufundishwa kupigana pamoja na kutumia silaha, na wakati mwingi alikuwa na baba yake waliyependana sana, akiangalia namna majukumu ya kiuongozi yanavyofanyika. Lakini kutokana na jinsia yake, hakuna aliyedhani kuwa mtoto huyu anaweza kuja kurithi kiti cha ufalme. Ukiachana na jinsia yake, kulikuwa na mtoto wa kiume ambaye ni kaka yake, hivyo moja kwa moja huyu alidaiwa kuwa mrithi. Lakini Nzinga alikuja kuwashangaza watu. Na hii iliaminika katika jamii yao ya kwamba mtoto aliyezaliwa kwa tabu au matatizo fulani anakuwa amebeba nguvu za kiroho au atakuja kuwa mwenye nguvu sana hapo baadaye. Ukiacha mafunzo ya kijeshi aliyoyapitia, binti huyu alipata nafasi ya kufundishwa lugha ya Kireno na wamishonari waliokuwepo eneo hilo, hivyo akajua kusoma na kuandika, ujuzi ambao si watu wengi walikuwa nao. Wakati baba yake Nzinga anaingia madarakani, alikuta hali mbaya sana ya kisiasa na nguvu ya ufalme katika ufalme wa Ndongo. Na hii ni kutokana na migogoro kati ya ufalme huo na Wareno ambao walikuwa wakitumia nguvu kubwa sana kutawala maeneo ya pwani ya Angola. Licha ya mazungumzo ya amani kwa kipindi fulani, mambo yalikuwa mabaya pale ambapo Wareno waliungana na maadui wa Ndongo. Na maadui hao walikuwa ni ufalme wa Kongo, eneo la kaskazini mwa Angola. Ufalme wa Ndongo ulishambuliwa sana na sehemu kubwa ikachukuliwa na Wareno ambao walianza mpaka kujenga ngome zao. Kutokana na hilo, hivyo Mfalme Ngola Kilombo alipoingia madarakani, alijaribu mbinu za hapa na pale kuimarisha ufalme wa Ndongo, lakini alikuwa amechelewa. Mambo yalikuwa mabaya zaidi katika mwaka 1607 ambapo ufalme wa Ndongo ulivamiwa na mashujaa kutoka ufalme wa Imbangala, ufalme pinzani ambao uliungana na Wareno ili kuuangusha ufalme wa Ndongo, ufalme ambao machoni kwa Wareno ulikuwa kikwazo kwa biashara zao za utumwa na rasilimali. Mwaka 1617 baba yake Nzinga alifariki dunia, hivyo kaka yake aitwaye Ngola Mbandi akachukua madaraka. Huyu jamaa alikuwa akiisubiri nafasi hii kwa hamu na alijua kuwa Nzinga atakuwa kikwazo baadaye, hivyo akaanza kuua wapinzani wote aliohisi watakuwa hatari au wanaweza kuchukua madaraka, na pia akaamuru mtoto wa Nzinga, dada yake, auawe, kwani alihisi mtoto huyo atakuja kuchukua madaraka. Pia akawatoa dada zake vizazi ili wasizae tena watoto ambao wanaweza kuja kudai ufalme. Akihofia maisha yake, Nzinga akakimbia na kwenda katika ufalme wa karibu wa Matamba. Akiwa huko, alishuhudia ufalme wao ukizidi kushuka siku hadi siku, kwani kaka yake huyo hakuwa na uwezo wa kuongoza kabisa na wala hakuwa na uzoefu wa kivita wala kuongea lugha ya Kireno wala kuwasiliana na Wareno, kwani hakujua kuongea lugha yao.
Bwana Ngola Mbandi akahitaji msaada na dada yake akawa chaguo sahihi, hivyo akamwomba sana aje amsaidie kuwa balozi kwa Wareno. Nzinga akakubali, lakini kwa masharti fulani. Akadai kuwa ili afanye kazi hiyo anataka kutambulika na kupewa heshima kama malkia na apewe wasaidizi kama ilivyo kwa malkia. Ngola Mbandi hakuwa na chaguo, akakubaliana na dada yake. Na sasa Nzinga akatambulika kama malkia. Mara yake ya kwanza kwenda kuonana na balozi wa Ureno, alivalia nguo zake za asili, tofauti na viongozi wengine wa Kiafrika ambao walikuwa wakivaa nguo za kimagharibi ili kuwavutia wakoloni. Alipofika akakuta Wareno wote wamekaa kwenye kiti, ila yeye wamemwekea mkeka ili aje apige magoti kuonyesha kunyenyekea. Malkia Nzinga alikuwa mjanja sana, akamuita mmoja wa vijakazi wake na kumwambia ainame, kisha akakaa juu yake kama kiti. Akiwa kwa balozi huyo, Nzinga alikuwa na hoja zake mezani. Alitaka Wareno waache kuwashambulia wananchi wa Ndongo na kuwafanya watumwa. Pia aliwataka Wareno kuutambua ufalme huo kuwa huru, na yeye kwa upande wake alidai atajifunza Ukristo na kukubali kubatizwa, jambo ambalo Wareno walilitaka sana kwa viongozi wa Kiafrika. Hivyo akakubaliana na Nzinga, naye akakaa huko kwa miezi 6 akijifunza Ukristo, baadaye akabatizwa. Aliporudi nyumbani watu walimpokea kwa shangwe na furaha. Kaka yake Ngola Mbandi alikuwa keshapoteza ushawishi kama mfalme, hivyo akajiua kwa aibu. Na sasa Nzinga akawa malkia wa eneo hilo. Unakumbuka kuwa Ngola Mbandi alipochukua madaraka alimuua mtoto wa dada yake Nzinga. Sasa Ngola Mbandi naye alikuwa na mtoto wa kiume ambaye alimficha katika ufalme wa Imbangala. Ili kulipiza kisasi, Malkia Nzinga akamshawishi mfalme wa Imbangala ya kuwa ataolewa naye. Siku ya harusi mfalme huyo akaenda na watu wengi kutoka ufalme wa Imbangala, akiwemo mtoto wa Ngola Mbandi. Baada ya mtoto huyo kuja, Malkia Nzinga akamteka na kumchoma visu, kisha akamtupa kwenye mto akiwa amelipiza kisasi. Licha ya mazuri aliyofanya, Malkia Nzinga alikuwa na maadui katika ufalme wake ambao walimpinga kwa kuwa yeye ni mwanamke. Ili kuondoa hilo, akaanza kuvaa na kutenda kama mwanaume, akiwaoa wanaume wengi waliotambulika kama Chibato. Wanaume hao walikuwa wakivaa kama wanawake na walikuwa wakiruhusiwa kuolewa na mwanaume au mwanamke. Inadaiwa kuwa wanaume hawa walikuwa wakipigana hadi kufa ili kujipatia nafasi ya kulala na malkia kwa usiku huo. Lakini pia hawakuruhusiwa kushiriki tendo na mtu mwingine. Kutokana na matendo haya yaliyo kinyume na dini ya Kikristo ambayo malkia alikubali kuipokea kama sehemu ya makubaliano yake na Wareno, wakoloni hao wakaanza tena kuwateka wananchi wa Ndongo na kuwafanya watumwa. Malkia akawa akigoma kutoa ushirikiano na akawa akiwapa hifadhi watumwa waliowatoroka Wareno. Hii ikasababisha vita za mara kwa mara. Wakati mwingine malkia alikuwa akishindwa na wakati mwingine aliwapa wakati mgumu sana Wareno, hata wakawa wakiongeza majeshi yao. Kuna wakati malkia alikimbilia ufalme wa Matamba ambako waliungana na kuwashambulia kwa pamoja majeshi ya Ureno. Baadaye vita ilikuwa kali na malkia akajua hawezi kushinda uwanja wa vita, hivyo akatumia njia ya kidiplomasia ambayo alikuwa na uzoefu nayo tangu akiwa mtoto. Wakati huo Wareno walikuwa wamemteka dada yake aliyeitwa Lady Barbara, na walimteka wakitaka malkia huyo aache kuleta vurugu za vita na akubaliane na matakwa yao ya kuendesha biashara ya utumwa. Hivyo Malkia Nzinga akawafuata wamisionari na kuambia kuwa anataka kuubadili ufalme wake kuwa wa Kristo, lakini kwanza dada yake aachiwe na biashara ya utumwa ife kwenye eneo lake. Wamisionari hao walifurahi sana na kumwahidi kuzungumza na Papa moja kwa moja ili aongee na uongozi wa Kireno. Jambo hilo lilifanikiwa na dada yake akaachiwa huru na watu wake wakaishi kwa uhuru. Malkia Nzinga alikufa usingizini mwaka 1666 akiwa na umri wa miaka 83. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema.